Hatimaye tena ndani ya nyumba, ikiwa hii hapa ni Double Killer, ikiwa ni episode 25 sambamba kabisa na mdhamini mzito anamuita Babakra Movies Benki kutoka pale Moshi. Anahusika na kuuza movie zote ambazo zimetafsiriwa kwa maneno ya Kiswahili na madjs wakali kutoka Tanzania.
Name is Calvin.
Babakram Video Library ndo habari ya mjini, anapatikana pale Moshi.
We've traced
Ofisi zake ziko maeneo yafuatayo kwa kujipatia huduma zetu. Naam, Babakram Video Library ni pale Njoro Pepsi, bila kusahau pale Njoro Keep Left Motherland Branch, La Liga Darajani Majengo ni kule kwa Mtoi Stendi, kwa ni sambamba kabisa na kule Bonite, kwa kujipatia vitu vikali kabisa, season safi pamoja na single movies za ukweli. Basi unaweza kufika kwenye ofisi za mkali Babakram Movies Benki ukajipatia vigongo vikali kabisa pamoja na huduma M-Pesa pia nayo,
원하는 죽음을 불
akishika nafasi nzuri kabisa kutoka kule Moshi.
그 아이는 이 황청들 걷고 있을 것이니.
Basi kumbuka tu tunayo pia wadhamini wengine wengi sana kutoka pande nyingi za Tanzania. Kwanza kabisa tuna mkali mmoja ambaye anamuita Sadiki Madevidi kutoka Masasi Kaumu, karibu na Adam Viazi.
명나라
Alafu pia tuna mkali mwingine anamuita Mali ya Video Library, ukipenda unaweza kuta Mali's Video Library kutoka maeneo kule Kidire kwa kujipatia headphone, portable radio, pia anafanya video shooting pamoja na video editing.
어신을 갖고 있다.
Anao pia vifaa vingi sana unaweza kupata pale kwake. Ikiwa ni sambamba kabisa na mkali mwingine ambaye anamuita Riz kutoka Iringa, njia panda ya Mtwivila pale. Basi ukifika pale kwa Riz utajipatia vigongo vikali kabisa ambavyo vinazidi kurindima ndani ya nyumba.
City.
Kila siku ya Jumatatu, Jumanne pamoja na Alhamisi, basi unaweza kujipatia vitu vipya kabisa.
Meet.
Sauti unaosikiliza ni sauti ya Raja DJ kutoka Arusha. Niko pale Morombo nikizidi kufanya mambo yangu kwa fujo sana. Bila kusahau pia ofisi yetu nyingine kwa kule Dar es Salaam Kariakoo Agrena Likoma, ambayo inaitwa Professional Entertainment, kwa kujipatia vigongo vipya kabisa. Basi kila siku vinapokuwa vipya vipya unaweza kufika pale ofisini ukajipatia vitu vikali vilivyotafsiriwa kwa maneno ya Kiswahili na madjs wakali. Pia bila kusahau kuna tawi lingine la Professional Entertainment kwa wale wakazi wa kule maeneo ya Tungi Magengeni, basi mnaweza kufika kwenye ofisi ya Professional mitaa pale Tungi pamoja na kule kwa Orasa. Pia mnaweza kutafuta Professional Entertainment mkapata Professional Studio pamoja na vigongo vikali kabisa ambavyo vinazidi kufanya vizuri ndani ya Tanzania. Basi unaweza kuvipata pale ofisini. Hii hapa ni sehemu 25 ya season ambayo inaitwa Double Killer kutoka The Great Movies Production. Nimekuambia ofisi yangu iko pale Morombo ndani ya soko. Basi unapoweza kufika pale utajipatia vigongo vipya kabisa vilivyoweza kutafsiriwa kwa maneno Kiswahili na madjs wakali kutoka Tanzania. Embo fika pale ofisini kwa kujipatia vitu vikali kabisa. Kwa wale wakazi wa Tanzania mikoa mbalimbali, tupo Arusha. Ukifika pale basi utajipatia vigongo vipya vikali vya madjs wakali, na mikiwa ni sambamba kabisa na kuweza kumuona Raja DJ live kabisa. Niko sambamba kabisa na binti hatari pale ambaye anamuita Husna. Huyu ni yule mtoaji huduma safi kabisa ambayo zimekwenda shule, yuko fasta sana kwenye kucheza na kompyuta, alafu pia na kauli nzuri sana kwa wateja. Basi unaweza kufika pale kwa sababu wanasema kwamba mteja ni mfalme. Basi na sisi pia tunaweza kumjali huyo mteja ambaye inasemekana kwamba ni mfalme. Unapohitaji kupata burudani, huduma kabambe kabisa ambayo hautaamini kwamba unaweza kuipata, basi unaweza kufika pale The Great Movies Production. Mapokezi ya kisasa kabisa, ofisi ya kisasa kabisa na ya kijanja. Emfika pale utaona tu jinsi palivyopendeza na utapatiwa huduma nzuri sana ambayo hujawahi kupata mzee. Huyu hapa ni Raja DJ, namba zangu za simu ni 0766033959 kwa kujipatia vigongo vipya kabisa vilivyoweza kutafsiriwa kwa maneno ya Kiswahili, basi unaweza kunitafuta kupitia namba hiyo hapo. Nimekuambia ni 0766033959. Tunaanza picha hii hapa, sehemu ya 25 ya moto mzito.
告诉我吧，让我杀的人是谁？
Sasa inabidi mheshimiwa kutoa picha ya mhusika ambaye anatakiwa kuweza kufa.
大头。这个汤大头以前也算是个人物，
Sasa huyo ndo mheshimiwa ambaye anatakiwa kufa.
突然就变汉奸了。是啊，很可惜啊，这个家伙
Jamaa anasema kwamba kuna mpango mbaya ambao alikuwa nayo wa kuweza kuangamiza baadhi ya watu wa Kichina ambayo ni wale wapambaniaji uhuru wa Kichina.
这种要投靠日本人，
Jamaa anasema basi hamna shida, yeye haja kuweza kunielezea sana kwa sababu sasa hivi mimi nakuamini.
Basi natumaini tu kwamba tutafanya kazi vizuri bila wasiwasi wowote. Akitumia advantage kwamba alikuwa anamwamini huyu mtu, akamwambia kutumia hiyo karatasi basi utaweza kujua mengi zaidi.
背后
Unaona? Kwa hiyo sasa hivi Zengshi anamwamini Meya kupita kawaida. Lakini vipi, Meya ni mtu safi? Meya anafuata amri kutoka kwa mtu mmoja ambaye inaonekana kwamba ni Mjapani, tena ni kiongozi mkubwa tu wa Kijapani, na Wajapani sio watu wema kwa Wachina.
身边
Mpaka hapo tayari unaweza kupata shaka ya kwamba huenda Meya asiwe mtu mzuri. Maanake mtu ambaye huwaga anampa kazi Meya amevalia mavazi ya Kijapani na sura yake hatujawahi kuiona hata siku moja. Jamaa anatoka pale akiaga kwamba ataenda kuifanya hiyo kazi bila wasiwasi wowote. Sasa huko kwa mheshimiwa mwenyewe alikuwepo anapata mziki safi kabisa majira ya asubuhi pamoja na chai pale.
司令，晚上还要不要出去活动活动？
Mheshimiwa, tayari wafanyabiashara wenzako wameshafika, wanahitaji muweze kuelekea kwenye chumba maalum kwa ajili ya kufanya mkutano.
哎，等等，
Nasemekana kwamba mheshimiwa, muda sio mrefu kuna ofa ambayo ilikuwa imekuja, kuna kazi ambayo anatakiwa kwenda kuifanya mkutano fulani.
雇来的那些人怎么
Basi inabidi muweze kujiandaa wote, kwa sababu ulinzi ndio kitu cha umuhimu.
个屁呀？
Haina haja mimi kuweza kuharakisha kwenda, cha msingi ni ulinzi kwanza, uwepo wa kutosha.
他怎么知道啊？
Hicho ndicho mheshimiwa anachoweza kusisitiza.
哎，杀人越货的事儿，猫有猫道，狗有狗道。我把他们雇来，就是为了给我找门道。
Mheshimiwa anaamini kwamba tayari wako watu ambao wanahitaji kuweza kumuondosha kwenye ulimwengu.
你就是司令，
Kwa hiyo inabidi muweze kuwa makini, haina shida mheshimiwa.
把你的周全。
Bodyguard anampa mheshimiwa matumaini kwamba hakuna chochote kibaya kitakachoenda kutokea, ya kwamba kila kitu kitakuwa safi kabisa. Basi masali katika hatimaye sasa ni majira ya usiku. Ulinzi ni mkali kwa mheshimiwa ili chochote kisiweze kutokea. Ghafla kuna mtu inaonekana kwamba alikuwa anapita kwa mwendo wa ajabu. Haya sasa, wao walikuwa wanadhani kwamba kuna mtu mwenye uwezo kuingia hapa. Sasa yuko mnyafa lama huyu hapa, wanamuita Zengshi. Sasa kuna mtu ambaye alikuwa ameweza kumuona wakati ananyata nyata. Huko ulinzi wa kutosha, yani ni usipime mzee, ulinzi wa kufa mtu. Hii ni kazi ambayo alikuwa amepewa, lakini kumbe huu ulikuwepo pia ni kama mtego, kwa sababu mheshimiwa alishajua mapema kwamba kuna uwezekano wa yeye kuweza kutumiwa watu wa kumuua ma assassins. Sasa ikawa imewekwa mchezo namna hii. Jamaa wakati amekuja sasa alisanuka. Kumbuka naye pia ni Zekila, ikapigwa chuma namna hiyo. Mwanaume anasepa mzee, anasebenza mzee, akatembeza naye pia chuma ya kutosha. Sasa nchekie mkono, anchekie kifinyo. Haya sasa, huyu jamaa naye pia ni professional killer, kwa hiyo ana uwezo wa ajabu. Washi washiro, washiro, washiro la uso. Jamaa anapiga vibaya mno. Nawawasha mawashi mawashiro baba. Hiyo hapo double killers. Haya sasa, ukakunja mkono, akamweka kwanza kwenye mbakati hiyo mzee. Unaingiza 25 ndani, ukiweka kipeo cha pili basi inatoka 5 nje. Haya sasa, gusa chuma, gusa chuma mzee. Huwezi amini mambo, huyu jamaa anatisha. Haya sasa, machine gun, ngome na pekecha hiyo mzee. Sasa ni mtafute mtafute, mkamate mkamate, jamaa ametoka na mia. Hiyo. Haya sasa. Sasa siku ya pili inayofuata ni uzembe umefanyika.
老子的钱
Mimi nimewapa mpango kwamba nitakuja kuvamiwa hapa, mvamiwe mtu alafu mnashindwa kumpiga.
他就
Yaani mtu mmoja jeshi lote.
放屁！
Ambia mheshimiwa anapiga kaji, kaji ni nini?
从枪林弹雨里钻出来的，
Yaani jeshi lote ili sasa mimi ninakuwa na walinzi wa kazi gani?
无子弹。
司令，咱们雇来的那些人，个顶个都挺厉害的，
Bora nisiwe na walinzi.
他冒出来，可是
Ambia lakini mheshimiwa ule mtu ni zaidi, yani ni ex, yani unaweza kusema ni yule, yani ni zaidi ya jinsi walivyoweza kutegemea.
啊，
人呢？
他们死的死，
Lakini mheshimiwa, wakati mwingine hatutarudia tena makosa.
头子，你想把老子往死
Yaani katika siku ambazo mmeniuzi ni leo.
个老蒋！
Mimi natoa kazi mummalize mtu, mwisho wa siku mnakuja kumwacha anaondoka. Mtu ambaye anataka kuondoa uhai wangu, eh?
Sasa tukiachana na kule, tunakuja upande wa pili ofisini kwa meya.
怎么样？
Mheshimiwa naye pia anapokea simu.
我还会想办法。
Jamaa anasema kwamba mchezo ulishagundulika mapema sana, kwa hiyo mimi nilivyofika pale wamenidefeat. Inaonekana kwamba ni kitu ambacho tayari walikuwa wanakijua mapema kwamba wataenda kuvamiwa siku ya leo.
不怕没柴烧。
他请来的保镖，
Kwa hiyo hapo sasa cha msingi ni kuweza kupanga siku nyingine tena itafutwe ni wapi ambapo atakuwepo na aweze kuvamiwa na aweze kuuliwa. Lakini inaonekana kwamba ni mission ambayo ni hatari mno, kwa sababu tayari mlengo ameshajua kwamba kuna kitu anahitaji kuweza kufanyiwa. Kwa sasa hata kama mission ilikopo ikamilike kwa asilimia fulani, basi itashindikana, zile asilimia zitapungua.
怎么了？这么晚还不回去啊？
Sasa mheshimiwa naye kichwa kinauma. Kwa sababu gani basi? Kazi ambayo alikuwa ametoa ambayo itakuwa ifanyike muda mrefu mpaka sasa hivi inazidi kudelay.
回去。
Na yeye akiangalia ni kwamba pia anapokea amri kutoka kwa mtu fulani, ni kwamba pia ataonekana ni mzembe katika wazembe.
那他怎么样了？
Kwa hiyo anasema kwamba mission imeshindikana.
高天行
Anasema ndio, tena mbaya zaidi ni kwamba tayari wameshajua kwamba yule mtu anatakiwa kuuliwa.
是高天行，高天行，
Basi inabidi tuweze kufanya haraka mheshimiwa, kabla mambo hayajawa mabaya zaidi. Maana mwisho wa siku watakuja kufuatilia, watajua kwamba chanzo kinatokea wapi. Kwa kabla chanzo kijigundulika, inabidi mheshimiwa auliwe.
行什么时候再动手？
已经打草惊蛇了。
Hilo ndo swala ambalo linaniumiza kichwa mpaka sasa hivi.
出身行伍，
Nashindwa kujua kabisa kwamba nitafanya kitu gani.
可这老小子狡猾的很，
Maana yake kuanzia mwanzo yale nilikuwa nimetegemea kuweza kuyafanya, nimeshindwa kabisa kuyafanya.
就难了。
Lakini hakuna tatizo lolote.
只他一个汉奸，杀了。
Basi kama mheshimiwa, kama ndio umeona kwamba itakuwa hivyo, itabidi basi tuweze kusubiria, tufuatilie hili swala kiundani zaidi, tutapata mwafaka.
这件事我实在是无计可施，所以才来找你们的。
天行哥，能让你无计可施的人可不多啊。那
Sasa tukiachana na kule, tunakuja upande wa pili nyumbani kwa mheshimiwa ambaye anamuita Mr. Reng Hailong.
瞧你们急的，
Leo alikuwa wamekaa kwa pamoja kama familia, wanapiga story mbili tatu za hapa na pale.
我怎么能收钱呢？
就是，
Jamaa wanapiga story tu za maisha kawaida.
是谁？
Mzee lakini akamuuliza bwana mdogo kitu kimoja. Baada ya kumuuliza basi kuna kitu ambacho alikitoa ambayo ilikuwa ni picha ya mheshimiwa ambaye alikuwa anataka kuweza kufa. Binti anakuja kucheki na mtu anamjua.
天行，
Tena inasemekana kwamba eti ni kiongozi tu mkubwa.
你们
Anasema huyo ndo mtu ambaye mimi nimepewa niweze kummaliza, kwamba na nyie pia mnamjua. Ina maana kwamba hii mission wao pia walikuwa wanajua na huyu mtu pia wanahitaji kuweza kufanya kitu kwa ajili yake.
这个汤大头是你的仇人，
Binti alikuwa anaogopa sana baada ya kupata taarifa kwamba jamaa anahitaji kuweza kumuua huyu mtu, maana ni mtu mwenye ulinzi mkubwa.
哎呀，他在哪儿？
你说呀！
Kwa nini lakini unataka kuweza kufanya kazi peke yako?
天行，你说
Jamaa anahitaji kuweza kuifanya kazi peke yake.
头的。
Mzee anasema kwamba kama kuna uwezekano basi wa kuweza kutoa msaada, mtatoa msaada. Lakini kwa sababu ni kazi ambayo ameamua kuifanya peke yake, mwacheni. Binti anasema hapana, niko tayari kuweza kusaidia na wewe kuweza kuifanya kazi.
就你这一件
Wewe tayari umeshakuwa ni mmoja kati ya familia, kwa nini huwezi kufanya kazi peke yako?
剑山般的
Ukiingia kwenye matatizo unadhani kwamba sisi tutajisikiaje?
求你！
哎，别这样。
Watu wanamthamini kama mmoja kati ya hii familia.
你先别着急。
Jamaa anasema lakini kwa nini mnakuwa hivyo? Si vyema muweze kubadilika? Sasa inabidi uweze kukaa chini na kuongea.
现在你明白了吧？汤大头就是新兰的杀父仇人。上次你问我新兰的父亲是怎么死的，我没有说。这本来是我们的家事，我不想让外人知道。
Mzee anajua kabisa kwamba ni kawaida siku zote hivi ndivyo jinsi inavyokuwa. Kwa sababu wameshatengeneza mahusiano na wameshakuwa ni familia moja, itakuwapo sio mbaya kama wataifanya hiyo kazi kwa pamoja.
曾出生入死，后来我退出家
Mheshimiwa anasema huyo mtu ni mtu mwenye connection kubwa na pia ni mtu mkubwa vile vile.
去了，在跑马圈地，
Na inasemekana kwamba huyo mtu ni mmoja kati ya watu ambao wanahitaji kuweza kusambaratisha watu wa China.
自己的事。
Hilo ni swala lingine ambalo linamfanya binti akasirike zaidi na zaidi na kuhitaji kuweza kumwangamiza mtu huyo.
我兄弟
Sasa kama huyu mtu ni mtu mkubwa kiasi hicho na anahitaji kufanya kitu kikubwa namna hiyo, sasa wewe hapo pia unatakiwa kuweza kuangalia kwamba ni yapi ya kuweza kufanya.
升至军长，
Sio kwamba siku zote msaada ukatae msaada siku zote.
后来汤大头收买了我兄弟手下的师长。
Kama inafika hatua kunakuwa na uwezekano wa kufanya kitu kupokea msaada, basi ni sawa. Lakini pia alimwambia binti yake kwamba kwa sababu ni mtu ambaye anajiamini huyu kwamba ana uwezo kuifanya hiyo kazi na ameamua kuifanya hiyo kazi peke yake bila kulazimishwa na mtu yote, sio mbaya, ni vyema uweze kumwacha.
这个汤大头非但不让，还将其师
Kama wakati wa kumpa msaada utafika, basi pia atapewa msaada.
Jamaa sasa inabidi kuweza kumliwaza mtoto wa kike ambaye anamuita Shinlan.
后来，我把新兰收为义女，教她苦学刺杀的本领，目的只有一
Sasa hivi inabidi mtoto wangu Shinlan uweze kubadilika.
人，为父报仇。
Inatakiwa uweze kuwa tofauti na jinsi ulivyo kwa sasa.
此人，
Anasema hapana baba, haiwezekani. Hili swala sio swala dogo, ni swala kubwa tu, swala zito sana.
这个州，天行哥，
Hata bwana mdogo pia anasema ni kweli, huwezi kuifanya kazi peke yako.
只要他投靠日本人，我就要杀他，
Ni majukumu ambayo lazima unaweza kuyafanya.
谁都不。
Umesema kwamba sisi hapa ni ndugu, eh?
我来，
Ndio. Wote sasa wakareact.
就不能听天行好好说，
Wao wote ni ndugu, wanahitaji kuweza kufanya kazi moja.
好好说说吧。
这个汤大头啊，他请来的都是武
Mheshimiwa anasema lakini huyu mtu ambaye amenipa hii kazi ni mtu mzuri, mtu safi kabisa.
机会。那
Hii kazi sio kazi mbaya kama jinsi mnavyoweza kudhania.
昨天晚上我都差点没有出来，
Lakini kuna kitu ambacho alikuwa hajawaambia wanafamilia kwa sababu mission iliyokuwepo ipo ni mheshimiwa ambaye anaitwa Rene Alone kuweza kuuliwa pia.
不会给他。
Kwamba huyu mtu kama watashindwa kuweza kumdhibiti mapema, basi mzee ambaye ni Rene Alone atakufa.
照你这么说，早有准备了。凭你的本领都没有接近汤大头的机会，说明此事确实棘手。昨晚的事，
Basi inabidi jamaa aweze kujipanga kwa ajili ya kazi.
就让非常配合你的行动吧。
Hapo atakuwa na uwezo wa kuweza kujaji kwamba inakuwaje kuhusiana nao wengine, lakini yeye kwa sababu ni kazi yake lazima aweze kuifanya. Lazima aweze kutimiza.
我跟费
Japokuwa ndio hivyo, nao wengine pia wanahitaji kufanya kitu kwa ajili ya hilo, lakini ndio hivyo sasa.
就让我一块儿去吧。
好吧，这也是个办法。我就把新兰交给你们两个了。
Kwa sababu ni mtu mkubwa, hata kumuua kwake pia itakuwa sio rahisi.
这件，
Sasa ni lazima uweze kupanga mipango ambayo itakuwa ni mipango iliyojitosheleza, mipango iliyoshiba, wao kuweza kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya mtu huyo.
爹，汤大头终于露头了。
新兰，非常，我觉得现在的当务之急是找到汤大头的下落。自从我昨天晚上打草惊蛇之后，
Naomba muweze kunielewa, ni kweli kabisa nyie kwa sasa mmeshakuwa ni kama ndugu zangu, kaka pamoja na dada. Basi naomba muweze kunielewa kwa hichi ambacho unahitaji kuweza kukifanya.
那都，
Binti anasema kwamba kama unahitaji kuweza kusaidia China basi tuko pamoja.
所以，
Na yeye pia yuko kwa ajili ya kusaidia watu wa China.
如果
Lakini jamaa bado aliweza kudilea akamwambia kwamba haitowezekana.
拿他的人，
Hii kazi anahitaji kuifanya yeye peke yake, atakapofika wakati wa kuweza kuwashirikisha wao basi watafanya kwa pamoja.
那人是别
Lakini binti anasema ni kwa ajili ya watu wao waliweza kutangulia.
那我们要等他什么时候？他如果一直像一只缩头乌龟一样藏起来，我们上哪儿找他？
Wanadhani kwamba kama ni uchungu wa nchi ya China unao peke yako, mimi sintoweza kunyamaza.
怎么憋不住了？他一直
Lazima nifuatilie nijue ni kipi ambacho kinaendelea.
新兰，像汤大头这样老赌抽一样的，
Shia, naomba Shinlani uweze kunielewa. Mimi siwezi kuwa mtu mbaya kiasi hicho.
刚从国外回，
Na chochote kile ambacho uwaga mimi ninakifanya, ninajua kina maana gani.
你觉得？
Siwezi kufanya kitu ambacho baadaye kitakuja kuwa na madhara makubwa.
对，
Jamaa anasema ni kweli.
但是
Wakati mwingine kuna namna ya kuweza kumuelewa mtu ambao siku zote amekuwa yuko sawa.
头这个人绝对缺不。
Itakapofika wakati hata mimi pia kama nitagundua kwamba kuna utofauti, basi nitaweza kuwajulisha. Lakini kwa sasa ni vyema uweze kumwacha afanye kile ambacho alikuwa anahitaji kuweza kukifanya. Vipi, kuna tatizo?
别憋出病来。
Mbona unahitaji kuondoka bila kuongea chochote?
你真的打算让新兰去杀人呐？
不是，
Anasema ni kuhusiana na binti yako Shinlani.
她一个女孩子能
Ndiyo, Shinlani sasa hivi anaonekana kwamba yuko tofauti kabisa.
那这件事啊，永远会变成他的一块心病。
Lakini atakuwa tofauti kiasi hicho mpaka umekuja kunipa taarifa hizo?
是的，
Hamna shida, yule ni binti yangu tu, hamna shida lolote, tutajua namna kuweza kumhandle.
仇报完了，是不是就该嫁人了呀？
你呀，心里就这件事。
Anasema swala lingine ni swala la huyu mtoto mdogo.
啊，她喜欢非常。
Inaonekana kwamba sasa hivi yuko tofauti na jinsi alivyokuwa mwanzo, ni kwamba mtoto naye pia sasa hivi ameanza kukosa furaha kwa sababu watu wanakuwa wako busy mno na alikuwa ameshazoea kampani yao. Ndio hivyo. Sasa tunachana na kule, tunakuja upande wa pili kwa mtaalamu ambaye anamuita Peng Yao. Yeye alikuwa pamoja na Excellence Full ambaye unaweza kumuita Zangai.
你最近怎么不去老百汇啊？
叫日本人那么一闹，
Binti anasema kwamba nimeandaa vitu hivi ni kwa ajili yako wewe pamoja na mimi.
在外面招兵买马，我正好
Hakika sasa hivi nahisi kuna upako wa ajabu ambao umeweza kuingia ndani yangu.
Alikuwa amezoea kampani yake mno, tofauti na jinsi mwanzo alivyokuwa amezoea kuwa peke yake.
最好不在我。
Sasa hivi alikuwa ni rafiki yake wa karibu mno.
当然，
你的心思全都写在脸上。
Anasema lakini vipi kuhusiana na yule kaka yako?
还是你
Anambia usijali. Yale ni mambo ya kifamilia na haya pia ni mambo yangu mwenyewe binafsi.
这儿
Kwa mambo ya kifamilia atabakia kwenye familia na mambo yake binafsi pia atabakia kwenye mambo yake binafsi.
让你什么？
Kwenye familia tabaki kama familia na huko pia tabaki huku kama huku.
真帮得上。
Wewe usijali kwa chochote kile, hakuna chochote kibaya ambacho kitaenda kutokea. Binti anasema lakini mimi nimeogopa sana kwa sababu kauli aliyokuwa ameiongea yule mtu ilikuwa ni kauli ya vitisho, kauli ambayo ilikuwa na vitisho sana ndani yake.
字吧。
生儿子也是要生的，但是今天，
Jamaa anasema kwamba hata kama ilikuwa ni kauli yenye vitisho, lakini usiogope.
买药，
Kaka,
我们进来了啊！
dada.
来来来，
Basi walikuwa wamekuja wale mabinti wengine kwa ajili ya kuja na zawadi, chakula na nini.
哎呀，来就来，还带这么……
Kaka, dada.
严大哥来了。
Hakika ilikuwa kimeandaliwa chakula safi kabisa kwa ajili ya wao kuweza kuenjoy.
就是
Wanasema hakika leo ni siku maalum sana.
往坏心思里想吧。我们可不知道什么是坏心思。
Wanahitaji kuweza kufurahi kwa pamoja.
那你们先坐着，
Sasa basi hamna shida, ningelipenda kuweza kuwatambulisha kwa kaka mkubwa hapa. Sasa unaenda wapi?
少吃点啊。
Ambia nyie subirini hapo, mimi nakuja. Kwani mimi naenda mbali? Ah, lakini dada usichelewe kurudi.
哎，没事没事，一会儿多吃点啊。
啊，任大哥，你可是我们老百会的护花使者，可不能只顾着保护满优一个人。
嗯，
Lakini kwa nini mlikuwa mnahitaji kuweza kukaa hapa peke yenu?
其实啊，
Vitu vingine vinatakwaga viwe private, so kila kitu inakuwa ni public public.
真的
Sasa mimi nashangaa nyie nini hapa?
真的，我是有一个事儿，
Maana hapa hivi vitu vingine vinatakiwa viweze kuwa private sana.
忙啊？
Ah, kwa private kiasi hicho?
看看，
Anasema ndio. Haya, kuna mtu ambaye anamjua huyu mtu?
见过吗？
Kaangalia vizuri ile picha.
哟，还是个当官的，
Ah, huyo mtu huyo.
没见过。
我昨晚见过，
Sasa wote wakataja jina, wanamjua.
见过。
Mnamjua? Anasema ndio, namjua huyo.
就是他。
Ah, sasa ilikuwa ni kamtego kadogo sana hako cha kuweza kupata mwafaka kwamba ni wapi mtu alipo.
可是人的
Na wakatajua ni wapi ambapo anaweza kupatikana. Sasa alikuja huku nyumbani kuleta taarifa.
到的消息也是这样的。
Huu ndio umuhimu wa kuweza kuwa na ndugu na kushirikisha mambo yako kwa watu wengine. Sasa waliweza kujua kwamba ni wapi ambapo ataweza kumpata huyo mtu.
问柳，而且又不敢逛窑子，
Jamaa anasema ile anasemekana kwamba mtu huyo ni mtu ambaye yuko busy sana muda wote.
四个人，
Na pia ulinzi wake ni ulinzi mkali tofauti na jinsi unavyoweza kudhania.
几个光头，而且经常在一起打，
Kwa hiyo hata kuifanya hiyo kazi basi itatuwe vigumu sana kuweza kuikamilisha ndani ya muda mfupi.
他雇了好几个替身。
Mzee anasema chini ya jua hakuna kitu chochote ambacho kinashindikana. Basi wao watajua ni kipi cha kuweza kufanya ndani ya muda huo mfupi. Sasa leo mzee alikuwa yuko pamoja na vijana hapa wanaendelea kucheza mchezo.
僚机，
哟，司令活了。
我说你们这帮小子命可真好啊！啊，我请你们当保镖，
Hii ndo kampani yake kubwa sana.
上哪儿找这么？
Anasema hakika mimi nacheza mchezo hapa na nawapiga mabao leo. Sasa wanavuruga kwa ajili ya kuanza kupanga upya. Hiyo ni kamari mzee.
都是他的保镖。
Hii hapa ndo ramani ya hilo jengo ambalo tumeweza kuelekezwa kwamba mheshimiwa atakuwa yuko pale ndani.
汤大头他不是
Binti anasema ni kweli kabisa, jengo lenyewe ndio hilo hapo. Lakini pia inabidi tuweze kupanga namna kuweza kuingia pale, kwa sababu jengo tayari wameshapata ramani ya jengo ndio hiyo hapo.
办法。
Sasa bado namna kuweza kuingia pale ndani na kuweza kufanya ambush ndicho kinachoweza kuhitajika kwa sasa.
新兰，非常
Binti akamwambia inabidi uweze kuwa mpole, wewe kwenye hili swala niachie mimi. Lakini bado na wengine pia wanasema kwamba hatuwezi kukuachia hili swala peke yako, lazima tutaifanye kazi kwa wote. Siku zote amekuwa akihitaji kufanya kazi peke yake, lakini peke yako peke yako haitawezekana. Sasa kaja chali yako pamoja na dada yake, utasema ni mtu na mchumba wake, lakini ni mtu na dada yake. Piga suti safi kabisa, sikio mzee amependeza, utasema anakwenda sehemu fulani amazing sana. Inasemekana kwamba kwenye hili jengo kubwa ndipo ambapo mheshimiwa yuko akicheki huko na huku. Mtaalamu yuko pale sasa, ni signal inatembea kwa siri sana. Mtaalamu akatangulia ndani baada ya kuona tayari hawa wameshafika.
你好，我们订了房间，好，上去吧。
Basi wakaandikisha majina pale kwa ajili ya kuingia huko ndani. Kwenye mahoteli makubwa kama hayo huwezi kuingia kabla unaingia chooni. Lazima uandikishe kwamba ni nani, ni fulani.
Binti afanya haraka ghafla anataka kudondoka. Nini sasa? Chale alimtoa mkono, ambaye wewe kaka unanitoa mkono kwa nini? Ni mtu na dada yake, huwezi kuamini mzee, wanapendana kinyama. Sasa wakati huo Sky High alikuwa anazidi kuzunguka zunguka huku, akaja mpaka kwenye chumba ambacho wenzake wako kwa ajili ya kuweza kupanga mipango.
查清楚了，就在楼上，
Anasema kwa sasa ina haja kuweza kuhangaika tena.
要不离左右，
Kwa sababu tayari tumeshajua ni kipi cha kuweza kufanya.
进他
Inabidi sasa kujua chumba ambacho mheshimiwa yupo, na tutakapojua chumba ambacho mheshimiwa yupo, basi kinachofuata ni kuweza kuifanya kazi ndani ya muda huo mfupi.
眼皮子底，你怕了？
Binti anasema kuna shida.
被保证过，
Basi sio mbaya.
不能让你出任何的闪失。哥，
Hakutokuwa na haja kuweza kubadilisha situation iliyopo.
现在我们需要，
Na sasa basi hamna shida, kwa sababu hivyo ndivyo jinsi mambo yalivyo.
然后再做打算。
Hakutokuwa na tatizo lolote.
这件事
Lakini hakikisha kwamba binti haukosei, sawa? Inabidi uweze kuwa makini sana, maanake mimi nakuonea huruma. Kazi kama hii hapa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo jamaa alikopo anahofia sana juu ya mtoto wa kike ambao wanamuita Shinlon, King Shinlon. Ghafla akampamia jamaa makusudi.
哎呀，你瞎！
Hivyo na kwamba kaka uoni tabia gani ya kuweza kuchafua wateja?
你们
滚一边去！
Wewe nani kwanza, mbona unakuja kusogea sogea huko?
以为我怕你们是吧？
Unaniuliza mimi nani? Kwani hii si hoteli?
怕你们了！
Mtu yote anaweza kuingia.
来人呐！来人！
Jamani, bosi wao yuko wapi? Bosi wao yuko wapi? Ghafla risasi ya uso. Baba yangu nisamehe. Anza kulia. Nini kelele?
瞎搞什么？滚一边
Nini kelele? Sasa binti pale pale akachungulia akaona bosi yuko. Bosi wenu yuko wapi nikashtaki? Bosi wenu yuko wapi nikashtaki? Mimi kweli sikubali, lazima nikashtaki, mnanimwagia chakula. We, mwambie huyo binti aondoke hapa, sitaki kuona uchafu wote.
回来！
Sasa lakini akahakikisha kwamba bosi mwenyewe yuko pale. Ilikuwa ni kwenda tu kuhakikisha kwamba je, mzee Mr. Kipara yupo? Kweli yuko pale ndani.
门口有两个保镖，
Anasema ni kweli kabisa mzee yuko pale.
打麻将。
Kwa sasa kinachofuata ni kwenda kuvamia na kumwangamiza, watu hawawezi kusepa.
那还等什么呀？立即！
Jamaa anasema basi hamna shida, kama tayari umeshahakikisha kwamba mzee yupo, hakuna tatizo lolote.
还是让新兰自己去吧。
Lakini inabidi tuweze kuifanya kazi silencer, yani watu wasigundue ni kipi kinachoendelea.
新兰去。
Waje tu kushtukiza mwisho wa siku kwamba tayari kazi imeshafanyika, imeshatokea, imetokea.
再说了，如果不让新兰亲自杀了汤，
Nadhani kwamba inaeleweka nitakuwa na maana gani ninaposema hivyo, si ndio?
对，我一定要去。
Binti anasema kuna shida. Pale pale akaenda akabadilisha, akavaa mavazi ya mhudumu, akarudi kama mhudumu. Wakati huo mtaalamu yuko pale pembeni anamuita Penyao.
给客人送的宵夜。
Anasema nimeagizwa kuja kuleta chakula kwa mheshimiwa. Chap chap. Ha. Nataka kuweza kujidai kwamba unajua sana unakula vitu vizito. Upande wa pili pia akajitokeza mtaalamu bwana Sky High. Sasa kazi iweze kufanyika mzee. Unadhani kwamba ni kipi kinachoweza kutokea kwenye sehemu inayofuata ya moto mzito ambao anaoita Double Killers? Usikose hii hapa. Yeah, vitu kama hivi hapa vinatoka The Great Movies Production sambamba kabisa na Raja DJ, bila kumsahau Professional DJ. Na basi kama kawaida tupo Arusha kwa fujo sana pale Morombo. Dar es Salaam ni pale Kariakoo Agrena Likoma kupitia Professional Entertainment. Uweze kujipata vigongo vikali kabisa vilivyoweza kutafsiriwa kwa maneno ya Kiswahili na ma DJs wakali kutoka Tanzania. Basi unaweza kufika pale Professional pamoja na The Great Movies Production pale Morombo ndani ya soko, ndipo tulipo kwa fujo sana kwa kujipatia bidhaa bora na original. Embu jitahidi kufika pale ujipatie vitu safi kabisa. Mpaka hapo napenda kukuambia chao, usikose episode inayofuata ya moto mzito ambao anauita Double Killers. Baba Akram kama kawa, tuna pia Sadiki ma DVD, alafu tuna Riz, alafu tuna Malia. Twende sambamba hii hapa.
长河夕阳，倒映出多少车骑尘沙。古道老树，道不尽几度雪月风华，庭院深深，只留下一盏